One term ria, one term tibi. Asanteni sana. Mimi ni mtu wa one term, na pia nyinyi wote mmeprove ya kwamba one term, two term hawako kwa ground. Wacha nione mikono ya one term, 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 one term. Mr. Speaker, niko na swali moja, niko na swali moja na niko na swali moja na information kwa member huyu ndugu yangu. Mimi nataka nikupatie information ya kwamba I Nuru Malobo Okanga umate kwa tarehe leo. Mimi naitwa Nuru Okanga, natoka Kakamega, Matungu, Orera Ward, aspirant wa 2027. Siwezi poteza ambition yangu kwa sababu ya two term. Mtu yeyote atakuja na picha ile iko na Ruto, huo unataka MCA, mbunge, governor, senator, hiyo ndio tiketi ya kupeleka nyumbani. And Mr. Speaker, hao watu inafaa mjue ya kwamba ground na wao ni vitu mbili tofauti. Mr. Speaker, for information, hii movement sijaona bunge ingine. Kwani hii bunge ya Jacaranda ndio PR inakujanga?
Uliza swali, uliza swali, uliza swali.
Na inform huyu kwanza.
Uliza swali.
Sifai kuinform.
Hiyo umeacha story zingine zenye.
Sawa.
Yes.
Mr. Speaker,
Nuru, tulia. Tumeona hawa watu wenye umeitisha wote wakaimba one term. Kuna mtu amewalika?
Wanakujanga kusikiza maoni.
Yes. The same same vile wao wamejileta.
Na pia the same same, Mr.
Tofauti Order, order.
Speaker, Mr. Speaker, kungoja hapo tu. Nimekubali Speaker, nimekubali.
Uliza swali.
Speaker, nimekubali.
Yes.
And the same same hao watu wamekubali.
Tulia, tulia.
Kesho nikikuja hapa na uniform ya mtu wangu, picha ya mtu wangu, ukubali niingie nayo kwa floor na nimuuze.
Kuna
Ukubali tu. Hii iko na Ruto hii.
Yes.
Mkubali tu. Kesho mtu wa Munyoro akikuja hapa na picha ya Munyoro, yeye nafasi aongee. Nikikuja na Gachagua, yeye nafasi aongee.
Order, order. Leta hii. Leta hii mic.
Nauliza swali.
Leta hii mic.
Nauliza swali.
Uliza hiyo swali na naongea hapa.
Nauliza swali, huyo jamaa kwa wapi?
Wewe, kuna shida uko nayo? Kuna shida uko nayo? Kuna shida uko nayo?
Haya, Mr. Speaker, niko na swali moja. Ile nilikuwa nataka kuuliza huyo jamaa sijui ako wapi. But hiyo inaenda kwa watu wa two term.
Tulia, tulia.
Swali yangu ya watu wa two term. Wamesema hapa ya kwamba tangu Ruto aingie kwa ofisi akuwa president, ati wajaona ng'ombe zimekufa Garissa, hawajaona sijui mtu amekufa. Kwani majenzi ni mang'ombe walikuwa anakufa? Wakuja watuambie wale watu walipatikana Kware ni mbuzi, wale watu wamepatikana majenzi walipigwa marisasi State House ni makondoo, si watu wanasema Ruto hajaiua. Na hii government yake watu wamekufa wengi, watueleza hapa. Thank you, Mr. Speaker.
Watu wewe kuuliza swali na wewe ni mtu wa tu.
Haya, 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 haya. Haya, tukue na order, tukue na order, Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. I think mwanabunge mwenye ako hapa, mwenye anakuanga hapa kila siku. Hii bunge na sisi tulikuwa tunaendaga maandamano. I think tulikuwa tunakuja saa 12 asubuhi tuko hapa. Na Gachagua alituambia alikuwa na muga saa 10. Kuna lala, hata alikuwa na muga saa 10 usiku anaenda kutuwekea security mtego. Hata alikuwa anafanya kazi yetu. Mr. Speaker. Sasa tusipigane hapa Mr. Speaker. Hata alikuwa anafanya kazi yetu. Haya, nimesikia hapa wengine wanasema ati.
Bwana, Nuru akiongea hapa kila mtu alikuwa amenyamaza. Usianze mchezo hapa. Omosh ongea.
Mr.
Tulia wewe na wewe.
Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mtu amesema hapa sisi watu wa two term, ati ajenda yetu ati ni Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, hata Rigathi Gachagua ajenda yake ni sisi, hata ajenda yake ni sisi. Akiongea ni William Samoei Ruto, which means hata yeye kuna ajenda yetu. Kwa mwisho Mr. Speaker, nikimalizia, Hakuna mtu mgeni kwa hii bunge. Hakuna mtu mgeni kwa hii bunge. Na kwa hii bunge mnajua mwenye akiwa nayo anasaidia, mnajua hapa. Kuna watu wanafanya milioni milioni, hajasaidia hapa. Hata uma Facebook hapa. So ukipiga mdomo, angalia pia wewe tumbo yako. Angalia tumbo yako. Wengi hapo wako hapa wanaongea hapa. Au wamepata pesa wakaenda wapi? Huko wakakula yote. Mr. Speaker, ikiisha ndio wanakuja saa hii kutuambia ati one term. Hakuna one term hapa. Hapa ni two term. Sema two term. Sema two term. Sema two term. Weka hivi, sema hivyo hivi. Two term. Sema two term. So mimi nikimalizia, order, order, order. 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 Order, order. Order. Mr. Speaker, hizi vitu zote zinafanana, Mr. Speaker. Na kama wewe uko tayari kurudi maandamano, enda peke yako. Lakini Jacaranda, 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 Jacaranda hapa haturudi maandamano sisi. Haturudi maandamano. Haturudi maandamano. Tuko two term. Na nasema hii Mr. Speaker, ila toa onyo. Na ukipenda unichukie. Mr. Speaker, I think kila mtu anajua tumetoa hii bunge Mr. Speaker. Hatukuwa tunakaa kwa hii bunge Mr. Speaker. Tulikuwa tunatolewa mbio kila mara na William Samoei Ruto. So msitupige hapa saa hii ati tunapea freedom. Tunasupport William Samoei Ruto, uko nafuu. Unaweza piga mdomo hapa. Saa hii tuseme tunaruka Ruto, hata nyinyi mwezi kaa hapa, nyinyi mwezi kaa hapa. So ukipiga mdomo, piga mdomo na akili. Asante sana Mr. Speaker.
Kuna ndugu yangu ameuliza swali, huyu ndiye ameuliza. Kuna swali umeulizwa na Nuru. Nuru amekuuliza leo swali ama alikuwa anakuinform?
Alikuwa anauliza swali.
Alikuwa anakuinform. Alafu weke sauti. Ona, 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 ona.
Bunge power. Bunge power.
Bwana, tulieni hapo bwana. Sawa.
Bunge power. Bunge power. Na maswali mbili za kujibu. Swali ya kwanza ni kuona rafiki yangu alikuja akauliza kwamba akasema ni mtu wa Matiang'i. Kwanza ukipata watu watuongelee Matiang'i, ujue kwamba mambo ya Matiang'i iliisha. Na sio sisi tulimaliza mambo ya Matiang'i, ni Gachagua alimaliza mambo ya Matiang'i. So mambo ya Matiang'i sahau. Mtu ambaye tunashughulika na yeye sasa kwa sababu anaona ni kama ana umaarufu kidogo, angaje ana uongo mingi, ni Gachagua. Na ndio maana tunaeneza. Ndugu yangu anasema kwamba anaenda kusimama kiti Kakamega. Mimi natoka Kakamega kwa sababu kama kuna mazuri mahali watu wengi hujitokeza wanaenda pale.
Order, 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 order.
Sasa hizi kuna by elections Kakamega ambapo iko Malava. Nataka Nuru Okanga niambie katika one term wako na watu wangapi? Katika two term UDA iko na aspirants watano, na kwa wale watano kuna wawili wenye mmoja ndio anatoka kama MP. So kumaanisha inamaanisha nini? Kama nyinyi ni wanaume, shindeni Malava tuwaamini.
Asante, asante, asante. So ulikuwa unataka kujibu, kuna kitu kwa
Kijana wa rais, mimi ndio dawa ya Gachagua pale mtandaoni, si ndio? Sasa ndio nasema kuna jamaa ameuliza swali ya watoto sana inaitwa ati Matiang'i. Matiang'i amewahi kuja hapa? Matiang'i amewahi kuja hapa? Mtu kama sadaka ikianza kutolewa amelala ameng'orota, alakuja kuambia tuna security mzee mzee. Kanisa imeisha, twende nyumbani. Wewe ni mtu anaweza kuwa rais Kenya hii kweli? Hii Kenya uongozi ni ya kupewa ama ni ya kutafutwa? Si ni ya kuchukua? Sasa ati sasa juu ameona ana trend TikTok. Sasa akadhani majenzi wako serious. Huyu jamaa jili ilikuwa content creation. Jamaa akaacha kazi yake, yeye na tumbo yake akakuja Kenya ati akuwe rais. Wakisii kuna kura ngapi? 200,000. Na hivyo unajua Wakisii wako busy, mtu anaacha kuuza miwa yake akuje kupiga kura. Already imeshabaki 100,000, si ndio? Sasa uniambie kura 200,000 Inaweza fanya mtu akuwe rais Kenya hii? Kama baba ako na block na bado ametafuta mpaka saa hii tumesema aingie na amesema tupige tu handshake ndio endelee kuongoza. Sasa Matiang'i na kura 200,000 atakuwa rais kweli? Unataka kuniambia mtu wa Mlima Kenya akuje na milioni 3 alafu kuja na 300,000 atiamua tukue rais? Atiamua kuwa rais? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Matiang'i, ingia kwa kitanda, koroga ndizi yako, kunywa supu ulale, kwa sababu hii Kenya huwezi kuja tumefura sasa uko na sura mbaya, ati sasa ni serious business ya kupeana, ati sasa unasongoza hii nchi. Hiyo haiwezekani bwana. Ama inawezekana? Haiwezekani. Ukiona Matiang'i hata anaweza toshea kwa noti ya 200 ya kichwa yote. Hiyo inaweza kweli? Hii Kenya tunataka tu serious bwana. Hatua kama Matiang'i ni actor, aingie Netflix, act movie zake toka na wapi? YouTube. The same same to Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alimbichiwa, first break alimalizia wapi? First break alimalizia wapi? Jamaa alizirai akaandikiwa drama na Cleo Malala ambaye saa hizi akilala kwa nyumba na bibi yake analala kwa nyumba ambayo alijengewa na His Excellency William Samoei Ruto. Kwa Waluhya, wewe ni mwanaume aina gani? Unatukana mwanaume mwenzako na wewe mwanaume ndiye amekujengea nyumba. Wewe unataka kuja mwanaume kweli? Wewe unataka kuja mwanaume kweli? So sasa hivi tukisema Cleo Malala amebadilisha jina anaitwa Josephine, tutakuwa tunadanganya kweli? Sio ni Josephine. Sasa Josephine mbona asiingie kwa ligi ya Josephine atafute women representative, anakuja kutafuta ati secretary general wa sijui district commissioners party. Hiyo ni party kweli? Hiyo ni party kweli? Sisi tunasema kama Total Movement tuko hapa, hatuendi mahali, na tunawaambia kama wanataka kuona ile kitu ilitoa ndoa, ilitoa nini kanda manyoya, tukutane 2027 tuwapige viboko, waone vumbi, wasirai waende wapi? Karen Hospital waende wapi? Harambee! Harambee! Tutam! Tutam! Mimi naitwa kijana wa rais, kijana mdogo mwenye akili nyingi yenye nashinda ya Rigathi Gachagua.
So,